Kujiamini, nidhamu na kuwa mbobezi katika taaluma ni chachu mojawapo ya kuhakikisha wanawake wanatimiza malengo yao na kuepukana kuwa tegemezi katika jamii kwa kutegemea kuwezeshwa, hali inayosaidia kupunguza malalamiko ya mara kwa mara. Hayo yamesemwa na Zuhura Muro, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Lindam anayeshughulika na masuala ya wanawake na uongozi pamoja na kukuza talanta katika kufanya maamuzi, ambapo amesema hayo katika kongamano la Siku ya Wanawake Duniani ngazi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akiwa ni mmoja wa watoa mada, huku akiwashauri wanawake katika kukuza talanta na kuhakikisha wanatimiza malengo yao bila kuwa wategemezi.
Focus, discipline. Challenges will be there. Challenges are there to make you a better person. The better version of you is born out of challenges. Kwa hivyo hiyo ni muhimu sana. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana cha kukupa confidence ni weledi, maadili. Kwa sababu ukishabobea na ukawa una maadili, ujasiri wa simba unakuwa ni wa kwako. Ujasiri unakuwa your second name. Mi nawaeleza kwa sababu my journey in leadership started when I was 28.
Pia amesema changamoto mbalimbali katika malezi ndani ya jamii inachangiwa na familia na kuwasihi kina mama kusimamia wajibu wao.
Matatizo tunayoyaona duniani sasa hivi, na hii siku ya wanawake lazima niizungumze. Watoto wamepotea, wamechanganyikiwa, yanatokana na waliokabidhiwa moral compass na Mwenyezi Mungu kuhama kutoka relini. Na nendeni mkachunguze case study, familia ambazo zimesimama, who is the power behind that? Hiyo ni homework nimewapa. Familia zilizodondoka zilisababishwa na kitu gani? Nendeni mkafanye case study, nyie ni wasomi, mtapata majibu.
Dr. Lulu Mahayo ni mkurugenzi wa Taasisi ya Taaluma na Jinsia, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Amesema pamoja na kufanya mambo mengi katika taaluma, ikiwa ni pamoja na masuala mbalimbali katika elimu ya kupinga ukatili, elimu ya saikolojia, utafiti, sheria, amewakumbusha vijana waajiriwa wana wajibu wa kutimiza malengo yao na kuepuka tamaa.
Tumekumbushana, tuna mabinti wengi waajiriwa wapya ambao wamechukua nafasi. Tunawataka wakasimame katika nafasi zao kwa ajili ya kuleta maendeleo mapana katika taasisi. Wale waajiriwa wa zamani wamesikia masuala mengi sana yanayohusiana na usawa wa kijinsia na unyanyasaji wa kijinsia. Lakini mabinti zetu ambao ni waajiriwa wapya kabisa lazima watambue wako katika mazingira ya kazi na mazingira mapya yana majaribu mengi. Uchumi wao unaweza ukawa mdogo kwa sababu ndio kwanza wanaanza, lakini lazima watambue, wasimame kwenye nafasi zao. Pesa yao iwe pesa ya haki, wajipe muda, wajipe nafasi.
Nao baadhi ya washiriki wa kongamano hilo, Dr. Rehema Holela, mwakilishi kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na Dr. Mona Mwakalinga wamesema.
Tunapokuwa tukisherehekea siku hii ya kina mama duniani au siku ya wanawake duniani, tunawakumbuka vijana wetu, watoto wa kike ambao tuko nao. Tunaendelea kuwajenga kimaadili, kistadi na kiutendaji ili waweze kuwa bora zaidi. Tunajua kuna mambo mengi yanayoingiliana ambayo yanaweza yakawasababisha kwa namna moja au nyingine kurudi nyuma, hasa masuala ya teknolojia. Lakini sisi kama wazazi, kama walezi tulioko ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mahali pengine popote, tunaendelea kuwatia nguvu na kuwajenga vijana hawa ili waweze kuwa wamama bora baadaye.
Kwa hiyo kama watoto wa kike au mabinti, nadhani somo kubwa tulilopewa leo ni kujiamini, kuwa na mipango, kuwa na ndoto. Tunajua kabisa kwenye ndoto ambazo tunakuwa nazo kuna vikwazo vinakuwepo. Hayo ndio maisha katika uhalisia. Lakini ukishikilia ile ndoto yako, ukaiamini na ukajiamini, natumai utafika. Natumai utafika na utafurahia. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa.
Katika kongamano hilo, baadhi ya viongozi wanawake wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamepata zawadi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kina mama walioweza kujiendeleza na kufikia ngazi ya uprofesa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Siku ya Wanawake Duniani huadhimishwa kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 3 na inakuwa na kauli mbalimbali. Kwa mwaka huu, wekeza kwa wanawake, ongeza kasi ya maendeleo. Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.